Maybe we can say kwamba ilikuwa bad season for Real Madrid kwa sababu even a single trophy until the end of the season wanashindwa kuchukua. Kwa matokeo haya na rasmi pia Barcelona the champions of La Liga, kwa sababu huoni kama Barcelona anakwenda kudondosha point katika michezo mitatu iliyobaki na yote ana uwezekano tu wa kuchukua points. So maybe next season Real Madrid will come back stronger, lakini for this season mambo yamekuwa magumu na adhabu imewapata mabao 4-3. Tumetoka kushuhudia one of the greatest and the craziest first half, kwa sababu early 15 minutes Kylian Mbappe akawa anaongoza bao 2-0 ikiwa na maana brace ile, lakini baadaye pia wanakuja narudi mchezoni kupitia kwa Eric Garcia, game inasoma 2-1, then Lamine Yamal anakuja anafanya level kwenye scoreboard, game inasoma 2-2, then Raphinha anakuja na complete comeback, game inasoma 3-2, yeye mwenyewe anarudi dakika 45 anapiga chuma, game inasoma 4-2, 4-2 first half, then second half haijawa na mambo mengi sana, vijana wa Real Madrid wakapata bao pia. Kylian Mbappe anakamilisha hat-trick yake ya kwanza kabisa kwenye Clasico akifungia Real Madrid mabao matatu na game ikiisha 4-3, baki moja kwa moja Barcelona are seen to be champion of La Liga for this season. Madrid one of the worst season pia kwa Carlo Ancelotti, lakini pia the same kwa Real Madrid, na maybe it's one of the greatest season for FC Barcelona, licha kwamba they eliminated by Inter Milan from UEFA Champions League semifinals, but they still come back stronger na kuchukua La Liga.